Mambo vipi wadau, na leo karibuni katika channel yangu ya DJ Moka Tz, na leo nitakwenda kumielekeza jinsi ya kutega keyboard shortcut kwenye simu kwa njia rahisi kabisa. Na niliachia video moja hivi, nafikiri mashabiki zangu wengi hawajaielewa, wanasema mara haina HD wa kutosha, yani hujaelekeza, nilikuwa kidogo kuna mambo yameingiliana, ila leo nakuletea kitu hii ya nguvu kwa mfumo wa HD. Ni wewe mwenyewe tu ese. Kikubwa ni support zenu, msiache kusubscribe, kulike na comment ili kupata vitu vizuri kama hivi. Na kuna video nyingi nyingi tu nitaachia hapa mwanangu, tena zinaongozana hivi. Nitamielekeza mambo mengi mwanangu kwenye Visual DJ hii. Ninachomisi msiache kusubscribe, kulike na kucomment. Yaani nitamielekeza hata jinsi ya kuplay sample, jinsi ya kupangilia auto mixer yako, yani hata kama huhitaji kuchezesha ila nyimbo zinajibadilisha yenyewe kwa kutumia simu. Ninachokusihi usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Nitakwenda sasa kufungua. Cha kwanza kabisa nitameelekeza jinsi ya kutega zile keyboard za huku pembeni kama mimi inavyoonekana katika video zangu. Cha kwanza utabonyeza hapa kwenye vidonti vitatu vya upande wa kushoto, utashuka sehemu inaandikwa manager control, utabonyeza vidonti vitatu na bonyeza properties. Kwenye properties yenyewe ya kwenu itakuwa iko hapa hivi. Kwa ukibonyeza hapa hivi unashuka mpaka sehemu inaandikwa CP4. Ukibonyeza hapo hivi maana yake tayari. Alafu na uhakikishe kitu kingine huku usio na kipato cha aina yoyote, yani huku uhakikishe kote hakuna kipato chochote, yani hamna kitiki chochote maana yake. Baada ya hapo tutarudi tutafungua Visual DJ yetu kama hivi chap chap. Muda sio rafiki mwanangu. Cha kwanza tutakuja mwanzo niangalia. Yeah, okay. Cha kwanza hapa tutaenda katika sehemu iliyoandikwa config hapa juu kabisa hapa. Utapabonyeza itakuletea hivyo. Utakuja sehemu inaandikwa keyboard shortcut, utabonyeza alafu utaadi, utachagua sasa option gani unaitaka. Hapo option ziko nyingi, utashuka hii option iliyoandikwa E Q hii hapa inavyoonekana, kama inavyoonekana hivyo. Wewe utaelewa. Baada ya hapo leo utaseti nani, utaseti jinsi ya kukata bass, mid pamoja na high, ile filter ile. Utajifundisha jinsi ya kukata hivyo vitu. Hapa tutakuja kwanza kwenye bass, tutabonyeza kill bass. Hapo utachagua herufi utakayoitumia. Mimi nitatumia herufi F. F. Baada ya hapo kubonyeza hiki kitiki. Wengi wanabonyeza hiki kitiki, ndio maana akibonyeza anasema mbona haiji. Nachokusihi, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uelewe. Hii ni video yani ambayo itakufundisha kiumakini zaidi. Unatoa hiki kitiki, maana yake ukibonyeza hiki kitiki, ukiachia ile, yani ukibonyeza ile nani inakata, ukiachia ina nani. Lakini sometimes ukibonyeza unashangaa hakuna effect yoyote. Kwa hapa cha msingi huweki hiki kitiki, unabonyeza tu hapa okay, tayari ushamaliza. Unakuja tena hadi unabonyeza hapa, unabonyeza mid, unachagua herufi, mimi nitaiweka E. Umeona hizi keyboard zangu huku pembeni? Yaani inarahisishia. Nitabonyeza E, siweki hiki kipato tena, naweka nakubali. Nitabonyeza hadi tena, nitakuja hapa hapa, nitabonyeza kill high filter hii. Nabonyeza hapa, nataka nitumie batani mbili kwa kukata kitu kimoja ambacho nikikata base inajitegemea, ila high na mid inatumika kwa batani moja, batani ambayo ni E. Nitabonyeza E ili nisihangaike sana. Nitabonyeza E hapo hivyo hivyo, sibonyezi kipato hapa, nabonyeza. Umeona hapa inakuletea kwamba this keyboard, yani keyboard moja, yani herufi moja utaitumia katika kukata vitu viwili kwa pamoja.
Hapo utakubali yes. Baada ya hapo ushamaliza, tuna uwezo wa kuja huku. Umeona nikibonyeza F, hichi cha chini kimekata. Nikibonyeza tena kinatoka. Nikibonyeza E zinakata hizi za hapa juu kwa pamoja. Ambao kwa mfano acha tujaribu kuchezesha muziki wowote hapa. Beat labda. Chezeshe beat. Beat ndio nzuri. Umeona beat kama hili? Umeona? Umeona imekata kwa pamoja pyu, ukibonyeza tena inarudi. Umeona? Yaani hivyo. Na kwenda kukufundisha hapa hapa chap chap jinsi ya kutega labda keyboard hiyo hiyo, jinsi ya kukata labda unataka kuanzisha beat grid kwa kutumia keyboard. Unabonyeza hadi tena unakuja hii sehemu iliyoandikwa effects. Effects utakuja hapa effect active. Active. Effect activity. Hapo ndo afu unachagua nani. Hapa mimi nitaweka D. Yaani nitaweka zinazoongozana D. Hapa nafungua D. Alafu kubonyeze hapa kwenye kipato hivyo hivyo yani. Unabonyeza okay. Okay tena. Hapo cha msingi sasa utaona sasa beat grid yangu huku nina uwezo wa kuiseti kabisa, kuiandaa labda kwenye namba 2 kama hivyo. Umeona? Alafu nina uwezo wa kurudi huku kwenye sample zangu. Umeona? Kwenye sample zangu kama hivi naanzisha labda cha nikate. Angalia hapa kwenye nikibonyeza namba D itakapotokea. Hapa juu hapa sijabadilisha. Nakuja beat grid niwekea hapo, alafu rudi huku utaona sasa. Nahisi mmeona. Nahisi mmeona. Kwa mfano labda acha tubadilishe beat, labda tuweke ili hapa.